Kwanza kabisa kwa kuanza niwaambie wanajamii ya kwamba ugonjwa wa UTI umekuwa ni ugonjwa ambao watu wengi wanapotoshwa, watu wengi wanadanganywa sana. Yaani huku mtaani kumekuwa na nadharia ya kwamba UTI ni ugonjwa mkubwa sana, ni ugonjwa ambao upo sana kinyume na uhalisia. Na nikwambie tu, yani hata ukienda hata paka kijijini kule kwa wale mabibi na mababu, neno UTI limejaa sana kwenye vinywa vyao. Mtu tu akipata shida hizi za uzazi wanaita UTI. Mtu akipata tu miwasho ukeni inaitwa UTI. Mwanaume akipata miwasho sehemu za siri inaitwa UTI. Yaani kila kitu siku hizi kinaitwa UTI, na niwaambie wasikilizaji ya kwamba ni uongo. Ni uongo, UTI haipo kama ambavyo imezoeleka huko mtaani huko. Sasa UTI, tunaposema UTI maana yake ni maambukizi kwenye mfumo wa mkojo. Umemaliza. UTI ni maambukizi kwenye mfumo wa mkojo, kwa maana ya maambukizi kwenye figo, maambukizi kwenye njia za mkojo zile za ureta, maambukizi kwenye kibofu cha mkojo na maambukizi kwenye njia ya mkojo ambayo inatokea huku nje. Hiyo ndio UTI. UTI ni maambukizi kwenye mfumo wa mkojo, na mtu atapata UTI kama hanywi maji mengi. Umemaliza mzee. Yaani hapo umemaliza. Utapata UTI kama haunywi maji mengi. Kama unakunywa maji mengi huwezi ukapata UTI kabisa. Na watu wanaofanya hivyo, wanaokunywa maji, ni mashahidi ya kwamba hawataumwa UTI kabisa. Maana yake unapokuwa unakunywa maji unakuwa unatoa ule uchafu wote, una flush ule uchafu wote, unatoa wale bakteria kama wapo wote. Kwa hiyo mfumo wa mkojo hauwezi ukawa na maambukizi yoyote. Kwa hiyo UTI ni maambukizi kwenye njia ya mkojo ambayo utayapata kama haunywi maji mengi basi.
Dalili zake zinakuwaje? Yani mtu sasa kuweza kusema jamani, kwa dalili hizi pengine inawezekana nimepata maambukizi katika hiyo njia ya mkojo.
Sasa ili ujue una UTI ni lazima upate dalili zifuatazo. Yaani kama hauna hizo dalili usiwaze kwamba una UTI, au hata kama ukiambiwa una UTI sehemu kataa. Ukiwa na UTI ni lazima upate maumivu au mkereketo au mauzi mauzi wakati wa kukojoa. Lazima upate hayo maumivu. Ukiwa na UTI ni lazima upate maumivu ya tumbo chini ya kitovu, kwa maana kwenye sehemu ya kibofu cha mkojo, na chenyewe lazima upate maumivu sehemu hiyo. Ukiwa na UTI ni lazima upate homa, lazima joto la mwili lipande, lazima mwili uchemke chemke unapopata UTI. Kwa hiyo lazima uwe na hizo dalili, na ukipima kipimo cha mkojo ni lazima kionyeshe uwepo wa bakteria kwenye mkojo, uwepo wa maambukizi kwenye mkojo. Sasa kama hauna hivyo vitu alafu umeambiwa na UTI, jua hapo unadanganywa, sio uhalisia, sio ukweli. Na wewe ambaye hauna hizo dalili alafu unadhani una UTI au unawaza una UTI, basi futa hayo mawazo, hauna UTI, una kitu kingine.
Mtu anaambukizwaje sasa? Hiyo UTI dokta, mtu anaambukizwa vipi? Nimesema kutokunywa maji tu ndio sababu pekee.
Ndio sababu pekee UTI si magonjwa ya kuambukiza. Kuna tofauti kati ya magonjwa ya kuambukiza ya zinaa na UTI.
Kwa hiyo sio ugonjwa wa zinaa.
Sio ugonjwa wa zinaa, ni ugonjwa ambao utaupata kama haunywi maji mengi. Ukiwa unakunywa maji mengi hauwezi ukapata UTI kabisa kabisa. Na kwa kuwa elimu ya UTI mitaani haipo, watu hawaelewi UTI ni nini. Na si raia tu, hata wataalamu wa afya, maanake sisi ndo tunaongoza kupotosha watu. Tunawaambia watu wana UTI ili hali wana kitu kingine.
Ndio.
Magonjwa ya zinaa kwa maana ya kisonono, chlamydia, matatizo ya uzazi kwa wanawake ya ukeni, wale wanaotoka uchafu au majimaji, Wamekuwa wakiambiwa ni UTI. Yaani mtu anaenda kupima, anakutwa na kisonono, anaambiwa na UTI kali. Na kwa kuwa na UTI kali na mwenza wako naye atibiwe. Kwa hiyo kwa kuwa watu ndo wanaambiwa hivyo, ndo maneno ambayo yanatoka kwenye vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo jamii moja kwa moja imepiga mstari kwamba hiyo ni UTI. Na ndio maana huku mtaani sasa hivi utadhani kama hakuna kisonono hivi, kama hakuna magonjwa ya zinaa, kwa sababu neno linalotumika ni UTI na sio magonjwa mengine. Kwa hiyo ndugu zanguni, UTI ni magonjwa ya mfumo wa mkojo, hayaambukizi, inasababishwa na kutokunywa maji mengi. Ukinywa maji mengi hutakaa upate UTI kabisa.
Sawa, sasa naomba nikupe nafasi sasa na wewe hapo uweze kuuliza swali lako. Unataka kuuliza swali kuhusiana na UTI, ndio mgonjwa ambao leo tunauzungumzia hapa, na umeweza kusikiliza namna mbalimbali. Tumejifunza naamini hapo. Sasa piga simu yako, leta ujumbe mfupi hapa ndani tuweze kuuliza swali. Uliza swali lako Dr. Matthew tuko naye hapa kwenye kona leo hapa, basi naye uweze kumuuliza. Namba ya message ni 0779 72 95 93. Tuandikie hapo ujumbe mfupi, lete tu ujumbe 0779 72 95 93. Sawa dokta, sijanywa maji ndo nimepata ugonjwa, natibika?
UTI ni magonjwa ambayo yanatibika vizuri sana. Na kama ambavyo nimesema, UTI ni matatizo ya kutokunywa maji kwenye mfumo wa mkojo. Kwa hiyo mtu ambaye ana dalili zote za UTI kama ambavyo nimesema, na ikathibitika kwenye kipimo, ziko dawa tu za siku 5 tu mtu anapona, anakaa yuko vizuri kabisa. Na kwenye hizo dawa huwa ni lazima maji yawepo, na maji ni mtu anakunywa mwenyewe. Kwa hiyo mtu anakunywa maji ya kutosha, anatumia hizo dawa, mkojo unakuwa mzuri kabisa kabisa. Kama ni ka UTI kadogo, yani sio hana maambukizi makali, mtu huyo tunamwambia tu akanywe maji tu basi, na UTI itaondoka, mkojo utakuwa msafi, shida itakuwa imeshakwisha.
Kwa majina naitwa Shela. Je, mimi nimepima na huo ugonjwa, mbona unasema sio wa kuambukiza? Na kwa nini kwenye kutibiwa wanasema tutibiwe wote?
Sasa swali la mdau huyo amepigilia mstari yale ambayo niliyoyasema ya kwamba ni bahati mbaya sana sisi wataalamu wa afya tunadanganya watu, tunapotosha watu. UTI si magonjwa ya kuambukiza, na hatupaswi kumwambia mtu ambaye amekutwa na UTI kwamba atibiwe na mwenza wake. Tunachoshauri watu watibiwe na mwenza wake ni kama mtu ana magonjwa ya zinaa. Sasa inawezekana huku alikoenda alipimwa akakutwa na magonjwa ya zinaa. Sasa yule mtaalamu yule yeye akamwambia na UTI, hakumwambia ukweli kama ana magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo kama aliambiwa hivyo, pengine alikuwa na magonjwa ya zinaa ndo akaambiwa atibiwe na mwenza wake. Lakini kama ni UTI, kama UTI yenyewe hiyo haiambukizi na wala mwenza wake hatakiwi kutibiwa na hapaswi kutibiwa, kwa sababu ni akinywa maji UTI inaondoka na hawezi kupata UTI kwa staili hiyo.
Haya, bado tunaendelea mbele hapa msikilizaji, unapiga simu, unaleta ujumbe mfupi, unauliza swali. Kati ya mume na mke mmojawapo akiwa na UTI wakishiriki tendo inaweza kuambukiza? Isaya kutoka Singida, naona pale pale.
Huyo ni hapana, hapana, hapana. Anywe maji tu, akinywa maji hawezi kupata UTI.
Sema piga tu malenga. Felix Kaya anasema unakunywa maji kivipi? Mbona sijaelewa hapo.
Huyo hajui kunywa maji kivipi?
Neno labda kwa utaratibu gani? Lita ngapi kwa siku?
Aha.
Dokta, vitu kama hivyo.
Yani kwenye upande wa maji kila mtu ana dozi yake ya maji kulingana na uzito wake. Ndio maana tunawaambia watu angalau maji yasipungue lita 2 mpaka lita 3 kila siku, ili kujikinga na haya magonjwa na magonjwa mengine katika mwili.
Asante. Mariamu anasema niko Dodoma, swali langu nikikojoa maumivu nayapata hadi tumboni, itakuwa ni hiyo UTI?
Kama anapata na homa na kama hanywi maji mengi, uwezekano anaweza kawa na UTI. Kwa cha kufanya kwanza anywe maji mengi ya kutosha ili mkojo uwe msafi, na kama amekunywa maji mengi na hali ikiwa inaendelea, basi inabidi afike hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi.
Mwingine jamani, UTI husababisha maumivu ya kiuno na tumbo?
Inaweza kusababisha, ni kweli.
Maumivu haya. Haya. Naitwa Aksa. Naomba niulize. Wengine wanasema ukibana mkojo unapata UTI, ni kweli?
Na hatushauri mtu ubane mkojo. Mkojo ukishajaa nenda kautoe. Yaani kibofu cha mkojo kikitaka utoe mkojo, utoe, kwa sababu ule mkojo ni muunganiko wa uchafu katika mwili, sumusumu mbalimbali katika mwili, na kunakuwa pia na vibakteria pale. Sasa ule mkojo unapokaa pale muda mrefu unajenga mazingira ya wale bakteria kuishi kwa furaha na kuzaliana. Hivyo unaweza ukapata UTI. Kwa hiyo ukijisikia kukojoa, nenda kakojoe, usibane mkojo.
Naona changamoto ya wanawake na hedhi dokta hapa hii. Kuna mwingine naye ameleta swala kama hilo, lakini nafikiri tutazungumzia wiki ijayo. Huyu anasema changamoto yake ni kuona siku zinabadilika, tarehe zinabadilika, apate ujauzito miaka 2 sasa. Kila akijitahidi.
Tutakuja kuzungumza hiyo.
Yaani kama vile kule kijiweni mume wake wanakuwa watamcheka, labda wanamwambia wanategemea mahindi yataota wakati umeyapanda kwenye lami.
Hawezi kuota.
Jamani, mimi hayo nimeongezea jarida hiyo. Mama Roda anasema mimi nasumbuliwa na PID, nimetibiwa sana bila kupona. Haya, unaona anazungumzia mada ya wiki iliyopita.
Alipitwa na mada, aje tu hospitali tu.
Haya, huyu dokta mwingine anasema yeye ni mwanaume lakini anaona uteute. Ni UTI.
Sasa mwanaume na kama wewe ni mwanaume alafu unaona uume unatoa kama usaha, kama uteute hivi au kitu kama maziwa maziwa, halafu ukawa umeshiriki mapenzi,
Kizembe.
hiyo inaitwa magonjwa ya zinaa. Hiyo inaitwa kisonono. Yaani kama mwanaume unapata na hali kama hiyo, uume unatoa kama ujiuji maziwa maziwa, hiyo ni kisonono na sio UTI. Kwa hiyo wewe tu ni kumuona daktari, upimwe, upate matibabu sahihi na utaweza kukaa vizuri. Kwa hiyo wanaume, hiyo sio UTI, na wanaume wengi wanaambiwa UTI, wanaambiwa una UTI. Hiyo sio UTI, ndugu mwanaume, ni kisonono kama umeshiriki alafu unapata hali kama hiyo.
Hicho ni kisonono.
Kama hujashiriki alafu unapata hali kama hiyo, unaweza ukawa una maambukizi makali sana kwenye figo, unaweza ukawa una mawe mawe kwenye njia ya mkojo, na sambamba na kutokwa na huo uteute au huo uchafu, atakuwa anapata dalili zingine kama maumivu ya tumbo chini ya kitovu, maumivu ya tumbo kwa pembeni, pamoja na kupata homa kali ambayo haielezeki. Sambamba na hilo, mwanaume anaweza kawa na maambukizi kwenye tezi dume. Na maambukizi kwenye tezi dume na yenyewe yanakuja na hali kama hiyo. Kwa hiyo kama mwanaume anapata hali kama hiyo, ajitathmini, kama ameshiriki basi ajue hiyo ni kisonono, kama hajashiriki basi atafute sababu zingine kwa kufanya vipimo sahihi.
Hivi ile pangusa ipo?
Pangusa zipo tu.
Ipo kumbe.
Haya magonjwa yapo.
Unaijua? Hii siku moja tuje tuizungumzie.
Pangusa inaitwa chancroid.
Inaitwa hivyo kitaalamu. Hiyo ndio ukishika vyombo vinaisha. Vyombo vinaisha kabisa, unajikuta tena huna vyombo.
Kuna chimbika hatari huko.
Sikilizaji jamani, acheni mkono zembe.
Ni bora kutulia, kubaki kwenye mstari.
Naambia.
Unaweza ukapata.
Kuna mmoja mwaminifu. Acha. Kishindwa basi tumia nani?
Tumia kinga.
Ili mtu apate pangusa.
Utapata.
Yaani kama malaria kila kitaalamu.
Huwezi kupata malaria.
Pati. Nashukuru dokta, ufafanuzi mzuri kuhusu UTI. Je, mgonjwa kama ana dalili za ugonjwa akaanza kunywa maji mengi bila kutibiwa atapona? Amos Ngahi kutoka Mgunga, Dodoma.
Anaweza kupona kabisa. Anaweza kupona kabisa kabisa. Na niwaambie tu watu kama unasikia sikia hizo dalili za UTI, wewe anza kunywa maji. Anza kunywa maji ya kutosha. Yaani mkojo unavyozidi kuwa mweupe, huo mkojo unavyozidi kukojoa kojoa mara kwa mara, ndio unajitibu UTI hivyo, na ndio unajizuia na usipate UTI. Kama unafanya hivyo alafu bado dalili zinaendelea, basi afike hospitali ili aweze kufanyiwa uchunguzi zaidi.
Yani anasema yani huo ute unaonitoka unakuwa kama yale makamasi membamba yule mwanaume yule. Sio yani anasema kama makamasi membamba.
Nadhani majibu ni yale yale tu. Yeye kama hiyo hali inamsumbua basi asogelee kliniki afanyiwe vipimo kabisa ili kuweza kujua huo ute unamaanisha nini.
Aya, mwingine anasema Shela, nimerudi tena. Mimi ni mjamzito, hapa nilipo nina maumivu makali chini ya kitovu, kiuno mpaka mgongo. Choo naenda kikavu kama cha mbuzi, tumbo linajaa gesi, hamu ya kula sina, moyo unaenda mtu mmoja. Nachoka sasa, wanasema ninywe maji mengi na matunda, lakini bado dokta. Naomba ushauri. Naona ameuleta hapa, kila anaweza kukuuliza pia baadaye.
Huyo tu tumwambie tu kwamba unapokuwa na mimba kuna mabadiliko mengi tu yanatokea katika mwili wa mwanamke. Na hayo pia ni mojawapo ya matokeo ambayo yanatokea ambayo ni ya kawaida. Huwa tunachosema kwa wanawake wajawazito wazingatie tu zile dalili za hatari. Dalili za hatari zikitokea ndio mwanamke achukue hatua. Na kama anapata maumivu makali kama ya period au kama ya uchungu, basi inaweza ikaashiria dalili mbaya kama ya mimba kutaka kuharibika au kutoka. Basi ni aende hospitali akafanyiwe kipimo cha ultrasound ili kuthibitisha kama je ni dalili ya hatari au mimba iko salama.
Dokta, muda wangu sina zaidi, niondoke hapa. Watu wakupataje kwenye mitandao ya kijamii huko na kwa mawasiliano yako? Maana naona hapa message ni nyingi na muda wetu kila wiki tunakutana hapo unakuwa hautoshi.
Yeah, kwa kweli inabidi tutafute muda mrefu zaidi wa kuzungumza na hawa watu. Mimi naitwa Dr. Matthew. Kwenye mitandao napatikana kwa Dr. Matthew ya Kiswahili kabisa, Dr. Matthew ya Kiswahili. Ukiingia kote huko Instagram, Facebook, TikTok ni Dr. Matthew. Kwa WhatsApp napatikana kwa namba 0759 710 680, 0759 710 680 ni namba ya WhatsApp. Natuma ujumbe pale na nitakujibu muda huo huo.
Na Neema anasema naitwa Neema, mimi anakojoa mkojo una harufu kali. Je, hiyo nayo ni UTI? Tunamalizana naye tu.
Huyo ni mojawapo pia ya dalili za UTI.
Unanuka.
Tena kama ana maambukizi makali kwenye njia za mkojo au kwenye figo, inaweza ikaja na mkojo pia wenye harufu kali. Kwa huyo akapime tu na atatibiwa, atapona.
Asante sana dokta. Tukushukuru sana. Na mimi nataka niondoke, lakini nikuache na ujumbe ambao unaweza kutafakarisha sana. Ujumbe wangu ambao nataka nikuache nao bwana leo, utafakari. Tafakari sana ujumbe wangu, una maana kubwa sana kwako, mimi nakwambia. Shauri yako. Nyoka uliyembeba kwenye mzigo wa kuni kutoka shambani, nyoka huyu anaweza akakuumia nyumbani wakati unatoa mzigo. Maana yake ni kwamba sio kila unayemsaidia lazima na wewe akusaidie. Wengine inabidi wakuumize ili ujifunze, eh? Kuna watu wanajifunza vizuri baada ya kuumizwa. Kwa hiyo katika maisha haya tunahitaji watu wote, watu wazuri na watu wabaya. Watu wazuri watatupa furaha, wabaya watatupa uzoefu, na ndio maana imeandikwa mpende adui yako. Ila mimi ombi langu ni moja tu, adui mpende kweli, ila angalia asikuue mpumbavu, maana ukifa utakuwa hujajifunza kitu. Inaitwa Ali Mohamed, nilikuwa hapa kwa jarida la tabibu, na ndio tumelifunga hilo kwa wiki hii. Mungu akiridhi, panapo uhai.